Yanayokufaa, ni madini yatakayokutoa. Tembelee Instagram page ya Kevin Kibenje, our good brother, na siku moja tutamwalika hapa live aje aseme.
Yeah.
Inshallah wiki hii.
Ehe, kuchagua kazi kwa kufuata mawazo ya wazazi na ndugu.
Unafanya kazi gani? Hiyo? Amna, usifanye hiyo.
Baba mwanasheria, kumbe wewe bwana Mungu kakuweka kuwa fashionista au Mungu amekuweka kuwa sijui muendesha ndege.
Acha kabisa. Unaweza ukasomea, lakini sasa kila unavyoenda Mungu anakupeleka kule ambapo yeye anataka uwe.
Sasa
Ehe.
Alafu wewe unazikataa. Hivi unajua kuna watu wanakataa kabisa, mimi wewe siwezi kufanya kazi hiyo wewe.
Ndio.
Mimi ni doctor by professional.
Ndio.
Lakini kila dili linalokuja linakuja wewe ni linakuja ni wewe nani mimi?
Kila uchao. Mm. Nampeleka mbali wa udaktari.
Hapana wewe sio mambo yangu, sio mambo yangu. Anakataa kabisa hivi, anambia wewe sio mambo yangu hayo.
Sasa Kevin, unajua anasemaje?
Ehe.
Naam.
Ni ngumu kufanikiwa kwa kufanya kitu ambacho hukipendi. Kama hukipendi hakiwezi kukupa furaha.
Ni kweli.
Kama hakikupi furaha huwezi fanya vizuri na kwa moyo. Hivyo ni ngumu kufanikiwa.
Kufanikiwa, yes.
Kweli?
Mmemkumbuka nani? Juzi tulikuwa na nani hapa? Rafiki yetu Charlotte. Alizungumza hiki kitu.
Ni kweli kupenda kazi yako.
Good. Kingine kitakachokufanya uwe maskini mpaka tunakuingiza kaburini. Uoga wa kuogopa kuchukua hatua. Una wazo tayari umeshalifanyia utafiti na unaona unaweza kufanikiwa, lakini unaogopa kuchukua hatua, unaogopa kuanza. Uoga wako, walisema wahenga.
Ndo maskini
Ndio umaskini
Ndio.
wako.
wako.
Good, naomba niende kwenye ya tatu itakayokufanya uwe maskini mpaka tunakuzika RIP. Yaani pale tunasoma tu nani yako. Nini ile? Hivi makaburini tunaita nini?
Stori fupi ya marehemu.
Wasifu wa marehemu.
Stori fupi ya marehemu.
Sorry.
Tena ni fupi wala sio ndefu.
Hujaacha hata kiwanja jamani.
Asema sasa kwenye ile story huwa hivyo haviwekwi.
Hawasemagi. Sasa marehemu.
Pale inakuwepo tu ulipozaliwa, uliposoma, ulipofanya kazi, idadi ya watoto ulioacha.
Mimi naomba waongeze na kipengele cha mafanikio walioyapata wakati.
Chamali. Mafanikio yako si ndio hao watoto?
Jamani, cha tatu kitakachokufanya uwe maskini mpaka unaingia kaburini, kuchukua ushauri wa walioshindwa.
Naam.
Hawa watakukatisha tamaa,
Ndio.
Mhm.
watataka uwe kama wao, watakupa mifano yao ya kushindwa, na mwisho wa siku litakalo kupata sasa.
Naam. Ndio. Na wewe utashindwa tu kama wao.
Ya unajisikia kukata tamaa. Kwa hiyo jifunze kwa walioshinda, fuata nyayo zao.
Naam.
Sawa.
Naomba niende kwingine, sababu nyingine. Kutafuta sababu na kulalamika. Maskini huwa hakosi sababu siku zote. Atalaumu mtaji, atalaumu serikali, atalaumu wazazi, atalaumu ndugu, atalaumu mpaka mwalimu wa hesabu aliyemfundisha.
Atalaumu wateja. Atalaumu mpaka flame ya biashara.
Wakati uko shule ya msingi.
Jamani, atalaumu.
Ndio ile wanasema maskini hana hoja,
Eh.
Ya.
ana haja. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio, ndio.
Yani ukikaa ukimsikiliza vizuri, kwa sasa sawa, umesema kule wateja ni wachache, kwa tutafanya yani yani mimi hapa labda nikipata nanili, labda nikipata flame maeneo ya nanili kule, hana hoja yani.
Ehe.
Yeye kila saa anahitaji tu, yeye kila saa anataka tu.
Anatafuta mchawi wa maisha yake. Mi laiti baba angenisomesha, laiti mama angenisomesha.
Si unanielewa vizuri?
We tuna mfano wa binti hapa kwenye pilikapilika, alianza harakati toka akiwa binti wa miaka 13, akaona mama mkubwa ana majukumu, mama mdogo ana majukumu, anko ana majukumu, nitakuja kusoma mbele, acha mimi nipambane.
Nitakuja kusoma mbele ya safari.
Wewe una sababu babu, wewe subiri tu tutakuzika basi.
Naam.
Na usije ukafikiria kwamba umaskini ndio tiketi ya kuingia mbinguni. We
Ah, we sio kweli, sio kweli.
Sio kweli wewe.
heri walio maskini.
Juzi nilikuwa namsikiliza mwandishi mmoja. Alikuwa anasema kitu kimoja. Ni ukweli mchungu. Na ikikuuma basi tu wewe jitathmini na ujifanyie tu marekebisho.
Ndio.
Anakuambia unajua hakuna watu wenye roho mbaya kama maskini.
Ndio.
Na hata kama akija kujaliwa akapata mali, I say
Mhm.
Na wa maskini akipata.
bado anakuwa ni ana roho mbaya hatari.
Ndio.
Hatotaka wengine wapate bali ni yeye tu.
Ili aabudiwe kama Mungu vile.
Si unanielewa vizuri? Na atakuwa yani kwa mfano kama ni mwajiri yani yeye atakuwa anakulipa kidogo akihofia kwamba akikulipa vizuri unaweza ukampita na ukaondoka pale katika ile himaya ya kumnyenyekea yeye. Kwa hiyo bado anakuwa amepata mali lakini bado ni maskini wa roho na fikra zake.
Ndio. Na wapo wengi tu.
Anajikuta hata ana amani kwa sababu akiona tu kuna mtu hata siku ameenda amevaa shati jipya, ataanza kusema wewe unaniibia, kwa pesa nayokulipa huwezi kununua hilo shati.
Ah.
Si unanielewa vizuri?
Jamani, message sent, naomba niseme ya mwisho.
Umaskini wa roho na fikra ni mbaya.
Tende kazi.
Naomba hii ndio hii ni kali kuliko yote yake ya nani?
Naam.
Ehe.
Kuamini ulivyo ndiyo mipango ya Mungu.
Ai. Hivi unajua watu wako wengi dada?
Naomba nisome afu utasema.
Yewi.
Utasikia aliyekupa wewe
Ndo
Ndio
ndo
kaninyima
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 mimi. Shame
mimi.
mimi.
on you.
Na tutaona.
Kwani hapa ni kipofu?
Na sisi iko siku, lakini kakalisha tu makalio.
Siku. Ipo siku umekaa. Ipo siku umekaa.
Umeelewa eh?
Naomba niseme jambo kakaa tu.
Umeelewa eh?
Kuna mtu sasa, wengine tumefanikiwa, tumesoma, tumeenda mpaka chuo sawa. Yeye alishia form 6. Sasa ndo kuna time wote tuko mtaani.
Mfano hai huo.
Anasema bora yeye akupoteza muda wake kwenda chuo. Maana wote tuko sawa.
Mimi nasemaga maneno ya mkosaji.
Yaani, bora tu wote tuko sawa.
Hayo ni maneno ya mkosaji.
Sasa nyie mmeenda kusoma imewasaidia nini?
Aya, sasa hivi anakusikia shoga yangu.
Imagine.
East Africa hapo unarindima mpaka Kenya na Uganda.
Shoga yangu. Nipe high five.
Anakusikia?
Ndio.
Anakumtagi.
Atajua ajui.
Ukiposti na picha zile mtagi.
Pengine hata hatumii mtandao.
Ndo dawa yao. Hata good.
Atasikia redio tu ataisikia kwa kweli. Atapewa na ujumbe.
Yaani ngoja nikwambie au watu wa design hiyo.
Yusa utaka kusema kitu.
Alafu kwenye unajua maneno ya mkosaji.
Unaamini ndo mpango wa Mungu.
Yaani kuna watu wanakuambia jambo, yani sisi ndo tumeandikiwa hivi hivi yani.
Ndio.
Hivi hivi, hamna kitu. Yaani ni nanili tu. Ni Mungu tu. Hamna wewe. Wao kuna wengine hapo wanafanya mavitu ambayo nakwambia ni yani mavitu ya kichawi. Wao anafanya vitu vya ajabu, anafanya vitu vya laana, ndio maana anapata hiyo hela.
Ndio, washirikina, ndio.
Sio, naelewa vizuri.
Utasikia hivi. Unajua nyimbo zao? Dunia tunapita. Kila kitu kitabakia.
Kila kitu kitabakia. Anajifariji.
Binadamu ni mchanga. Mchanga hiyo vipi babu?
Hata hizo hela zako utaenda nazo mbinguni, zitabaki hapa hapa.
Wewe utapeli. Amekufa Michael Jackson, kaondoka na nini?
Acha miela.
Kafa Whitney Houston.
Kwa kweli hata sikubali.
Walikuwa
Yaani hao, yani wewe kama upo hivyo, hebu chukua hii hapa.